Nimetangulia kusema jina naitwa Collins Mochoi, na nikasema kwamba kuhusu hili suala la kufungua YouTube channel naliona likiwa wazo njema. Kwa sababu watumishi kama ambao wametajwa kama Frank Onyango alitajwa na mtumishi fulani akieleza kazi njema ambayo anafanya na tunashukuru Mungu kwa hilo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini utakuja kupata watumishi hawa mara nyingine kuna mambo ambayo labda hawatayaweka wazi. Kwa mfano, nimepeana mfano, sio vyema kukua kukoti watu, sipendi, lakini iwapo ukweli ukisema utasaidia mtu vyema usemo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyo mtumishi ni mmoja kati ya watu ambao wanakubali kwamba General Conference haijaanguka. Na wanachukua kama kanisa langu labda wanasema ili kanisa ikuwe full lazima ikuwe na ngazi tano, sijui division, union na nini. Lakini ikifika mahali tena wanaepa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo nilipoona kwamba mtumishi huyu, by the way nashukuru Mungu kwa sababu mtumishi kama Franklin Njero ni mwinjilisti, labda tunamjua. Tunao tunamfahamu. Amenijenga sana katika imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama Frank Onyango pia alinisaidia kuelewa mambo fulani. Lakini sasa watu hao hufika mahali, sisemi wote, wanaanza kupuuza misingi ambao walianzia nayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sasa, kwa sababu walikufunza, utakubali kutii kile ambacho anasema hata kama atapinga Biblia.
Hapana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika kitabu cha Matendo ya Mitume 5 mstari wa 19 inasema nini? Nisomewe tu. Imetupasa kufanya nini?
Mtii Mungu kuliko wanadamu.
Si watumishi? Matendo ya Mitume 5 mstari wa 19. Naeleza ni umuhimu gani wa kufungua mtandao wa YouTube. Umuhimu ni gani?
Inasema hivi, Petro na mitume wakajibu
Petro na mitume wakajibu wakisema,
wakisema, imetupasa kumtii Mungu
imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu.
kuliko wanadamu.
Asante, Mungu akubariki mtumishi. Kwa hivyo hawa njapo kuwa wamenijenga katika imani kuelewa Reformation ni nini, inafaa kwa vipi, lakini nikianza kuona kuna mahali ambapo hawaendi sawa na Biblia, nijaribu kuwauliza kwa upendo, ikiwa hawanipei jibu, inabidi nitii Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo sasa ukiona mambo kama hiyo, nimesema mwito mara tano ambao ni the 6 hour laborers ama watendakazi wa saa 12, watendakazi wa saa 3, watendakazi wa saa 6, watendakazi wa saa 9 na saa 11.
Saa 9.
Ilifunzwa na mtumishi Kalulu miaka kama 2 ama 3 zaidi imepita, lakini vile ambavyo alifunza, kwa sababu labda tumezoeana naye na tumepewa sifa mbovu kuhusu Reformation, mimi kabisa naona huyu kuna ukweli, lakini kiongozi wangu, elder wangu wa kanisa anasema hivi. Kwa hivyo nikakuwa limited kufanya hata uamuzi. Kwa hivyo anasema, namwambia tutaenda kusoma lakini naacha. Namwambia tutaenda leo. Nikisikiza wananiambia ukienda huko utapotea. Kwa hivyo nimekuwa na ubishano, sio mimi pekee, hata Kerusha amekuwa tu huko. Kwa hivyo sasa tukakuwa na mabishano kama haya yanatusumbua. Lakini Frank Onyango tumemtumia kama mfano. Baada ya kuleta hilo fundisho kwa YouTube, wale wazee ambao walikuwa wakipinga mtumishi Sami wamekubali ujumbe. Kwa hivyo ndipo nilikuja kugundua si eti walikuwa wanapinga ujumbe kwa sababu ni uongo, walipinga kwa sababu mwenye analeta ni mtu ambao wanamjua. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe wa matengenezo isipokuwa hapa kama sehemu za Meru umekuwa ukishikiliwa na watu ambao labda ni maskini, labda ni watu ambao wa hadhi za chini, labda ni watu wenye elimu ya chini. Kwa hivyo umekuwa ukidharauliwa. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu neno lake haliwezi likapingika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Saizi tuna madaktari huko, saizi tuna wasomi wengi. Okay, hiyo sio sifa ya kujivunia katika Ukristo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka kusema kwamba Mungu kwa neema zake ameona ni vyema aweze kuinua kazi yake. Na nikwambie ukweli siku ya leo. Nataka niseme wazi. Ikuwa kwamba nina uwezo wa kuedit hizi video, kuhitajike mtu ambaye ataenda kuedit nikatae, Mungu ndipo anasema atainua mawe. Atainua mtu mwingine mwenye uwezo, lakini wewe kwa sababu kutumia kipawa chako hutapata thawabu. Nikuwe nina elfu zangu 20 ambazo naweza nikapeana zinunue kamera. Najua hii ni simu tunatumia. Labda hata ukiangalia iko katika hali nzuri, screen maybe ime scratch. Okay, tungependa kutumia kamera, lakini hizo pesa labda hazipo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uwe labda una elfu zako 20 ambazo zingesaidia kununua kamera nzuri ya kuproject ujumbe ufikie duniani, uzikalie uzitumie. Usifikirie kwamba hiyo itakomesha kazi ya Mungu.
Mungu atatoa zingine, atainua mtu mwingine ambaye atazitoa, lakini hizo zako baadaye utakuja kuregret. Roho ya unabii inatushauri nini? Wakati utafika wakati ambapo itakuwa ni wakati wa taabu na pesa zitatupwa barabarani. Pesa hizo zingetumika kuhubiri, lakini ukakawia nazo. Nasema hivi kutoka moyoni mwangu. Kwa hivyo mimi ndipo nikaangalia, labda kama mimi nikaona labda sina pesa za kutosha, lakini kuna jumbe ndogo ambazo tu nimepata na ninaweza nikajaribu hapa na pale niweze kuona na saidia ndugu zangu. Kwa hivyo kuna watu wengi kama ambao hawangeamini kwa sababu wewe ungewahubiria, lakini kwa kusikiza mahubiri haya wakapata kusaidika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ndipo nilienda nikajaribu kuchunguza chunguza kwani inahitaji nini. Niwaambie watu wa Mungu, tumepewa hekima ya juu. Hata nilishtuka kusema kwamba tuende tukauliza wakina Ndacha, kina Onyango na wengine. Okay, sio wazo mbaya, ni vizuri kuuliza. Tuende tukaulize mawaidha. Nikwambie ukweli, hekima ambayo iko watumishi ambao wako hapa, sio mimi pekee wala sio wewe, lakini tukikuja kuchunguza akili ambazo ziko hapa, utakuja kugundua kama kungekuwa na ranking ya mtu kuangalia jinsi ambavyo akili zinafanya kazi katika nyumba hii, nina uhakika kwamba Nairobi nzima tutapata nambari ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na sisemi nikibahatisha, nasema kulingana na ukweli ulioko. Kwa nini? Kwanza tumereform, si ndio? Hatukuli nyama, labda hatutumii vitu zingine. Kwa hivyo akili zetu ziko sharp kufikiria zaidi. Tunaweza tukavumilia kusikiza sermon ama kusikiza mafundisho kutoka saa 3 ya asubuhi mpaka saa 7 tuende tukakule. Akili zetu zimezoea kustrain. In fact, ukisoma kwa kitabu kinaitwa Steps to Christ page 90 paragraph 2 inasema there's nothing more calculated to sharpen the intellect than the study of the scripture. Hakuna kitu chenye uwezo mkubwa kwamba kufanya mtu akaweze kuwa mwerevu kama kusoma Biblia. Na hiyo tunasoma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama sisi ni wajinga, labda kama Mungu ni muongo ama usomi maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ndipo nikahisi kwamba ingekuwa ujumbe mtumishi Same alihubiri ukarekodiwa wakati alikuwa ana present, sisi tungeupinga, lakini dunia yote ingekuwa iliutambua wakati. Amen. Kwa hivyo mtumishi Same alikuwa na ujumbe kabla hata ya kina Franco Onyango kuchipuka, lakini kwa sababu hatukumfasilisha haungeweza kusaidia mtu. Kwa hivyo kujua sio hoja. Hoja ni je, kujua kwako kunatambulikanaje na wengine? Bwana Yesu asifiwe. Naomba hivi, kujua si hoja, hoja ni je, ujuzi ulio nao wengine wanaujua na wanaufahamu. Kwa hivyo ndipo nikasema kwamba misingi chache ambayo niko nayo nitaianzisha. Kuanzisha channel haina ugumu wowote. Ndugu Isaya pia ako nayo yake, Kerojas pia tuna plan. Kwa hivyo sisi kama vijana, kazi yoyote ambayo kanisa itahitaji tutajitolea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu kwangu mimi nafahamu sina kitu kingine muhimu naweza nikasaidia. Kama shuleni tulikuwa na attachment, alinipigia tu akaniambia kazi ni mingi, ma project ni mingi. Lakini kama ni mwito, hata kama ni saa 6 ya usiku. Kwa sababu kama yeye katika medical mission unaweza ukapigwa simu saa 6 ya usiku, mtoto wangu amechomeka, tafadhali kuja unisaidie. Kwa hivyo utasema tafadhali sijalala, wacha nitaamka asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Inahitaji kunjikana. Kwa hivyo ndipo nikaona kwa sababu mimi haitumii vitu mingi, nitafungua channel, sitakuwa napata bundles, lakini nitakuwa natafuta rafiki mmoja kwa wiki. Namwambia tafadhali sina pesa, labda ninunulie bundles kiasi fulani. Nikaenda nashukuru kwamba mzee fulani wa kanisa, naenda kwa ofisi ya serikali kutumia wifi ili ni upload video. Kwa hivyo naacha kazi zangu, natoka nyumbani, naongea na mzee wa kanisa lugha ambayo inaeleweka. Ni rafiki yangu, namshukuru Mungu amesaidia. Naenda kwa ofisi za serikali ili nipate network ya kuupload video. Kwa hivyo ni pesa sina za kununua bundles, lakini nasikia kwamba ujumbe huu uweze kusaidia. Mara nyingine kama niko shule natumia wifi. Lakini wakati fulani tumekuwa mahubiri huko sehemu za Meru wiki moja, nimesahau na stand. Stand sio pesa mingi kama hii nimetumia. Kuna stand nzuri na bora, lakini kama hii ni 3,000. Kwa hivyo kwa sababu nilisahau na stand na sikuwa na pesa labda za kununua stand nyingine ikuje, na nimetoka shuleni, ikabidi hiyo mitandao tusiweke. Bwana Yesu asifiwe. Lakini je, kungekuwa na mtu mmoja ambaye anaelewa, ananiambia ni nini shida, tunachukua, si zingekuwa zimesaidia watu. Kwa hivyo hata kama utasema utatoa pesa, lakini utoe baada ya miaka 5, haijafanya usaidizi wowote kama ambao ungetoa mapema. Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo baada ya hivyo kununua ama ili kusupport YouTube, vijana wapo ambao watajitolea kumanage na kuhakikisha kila kitu kinaenda vyema. Nadhani vitu ambavyo hatuna kama saizi tungehitaji kamera. Bwana Yesu asifiwe. Kamera iko more clear. Nilikuwa najaribu kuambia mtumishi atengeneze projector ili ichukue hizo picha vizuri. Lakini hata akichukua jameni, simu yenyewe anajaribu kuzoom, najaribu clarity yote, lakini inakuwa haingii, haitasomeka vizuri. Yaani ujuzi wangu wote nimeutumia lakini sina kifaa. Bwana Yesu asifiwe. Najaribu kwa mbinu zangu zote lakini haiwezekani. Laptop ambayo labda niko nayo saizi najaribu kutumia, najaribu kuweka application video ambayo inafaa iendetiwe kwa sababu inachukua muda, inafaa iendetiwe for 3 hours, laptop yangu inaweza ikatumia 8 hours kwa sababu iko na RAM ya chini. Kwa hivyo nauliza kweli, kama kungekuwa tuko na uzito huu, ilikuwa kuna mtu ambaye tu ni RAM ataninunulia, mimi muda wangu nitau sacrifice. Je, injili itakuwa kweli ikipingika? Inaweza ikapingika? Kama kungekuwa na washiriki ambao nadhani Mungu ametubariki, na sio kudhani, ni ukweli tumebarikiwa. Ingekuwa kuna mshiriki ambaye labda leo atajitolea aseme tunaonulia kamera. Wakati ambapo tunachukua video, video inatoka ikiwa clear, hata mtu wa dunia ambaye utamwambia, kwa sababu wanapenda watu kuangalia muziki labda dunia, ni tunaangalia kitu unakiona ni kitu ambacho kinaeleweka, ni kitu unaona vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Naamini kwamba injili itafika mbele. Zaidi hapo tutahitaji kitu ambacho ni cha network. Kununua bundles kutumia SIM card inakuwa expensive, yani iko na bei ghali na tena sio reliable, strength yake itachukua muda mrefu. Kwa hivyo sijui kama mtumishi Mungai unaweza ukatuambia router mzuri ni ya pesa kama ngapi?
Router kuna nilikuwa nimepropose mambo mawili katika hiyo. Nilikuwa na propose ya kwanza tunakuwa na open router ambao Chinese sasa wametoa router mzuri sana za fiber, kiwango ya fiber, na ijapokuwa hiyo open router inatumia SIM card, lakini unaweza create wifi hotspot hiyo area uko, na uzuri wake pia iko na patch cable nne, meaning unaweza kupatch kompyuta moja, mbili, tatu, nne. Hiyo ilikuwa njia moja. Njia ya pili nilikuwa nimepropose tukiwa na location nzuri. Kama kwangu mimi kwa ofisi natumianga fiber ya Safaricom. That's a very high speed internet. So nilikuwa na propose kama tunaweza kuwa na location nzuri na tutafute hiyo area kama iko na fiber, ingekuwa mzuri sana katika kuweza kuitumia, sababu hata kama ni kuupload hiyo iko so fast. Na kwa hivyo kupitia hizo njia mbili nilikuwa naona tukizitumia mojawapo ni nzuri, na tunaweza anza kwanza na hii ya router kabla tuweze kuenda kwa hiyo ingine, maanake labda tuko katika mazingira tuseme kama kuna pahali ambapo Safaricom iko na strength nzuri, kuna pahala ambapo Zain Airtel iko na strength nzuri pia. Kwa hivyo unajua sasa ukiwa na ile open unaweza tumia any SIM card among the two. Lakini sasa katika hiyo isiweze kutufunga kwamba tukae pale, tunaweza kuwa na idea nyingine sasa ya kuelekea kwa fiber ambao unalipa tu mwisho wa mwezi once. Na naona kama kwangu kwa ofisi, na nakuanga kwa ofisi na nimeitupa kwa duka na tunalipanga kitu 3800 per month na ni very high speed na haipoteangi. So lakini unajua ni lazima tuangalie, sababu kuna gadget unanunua. Ununui gadget, wanakuletea wao wenyewe, wanakuletea, wanakuconnect. Sasa wewe unaanza kutumia. Lakini sasa ile ya kununua ile ya router lazima ununue ka item kamoja ka I think 9000 to 12,000. Ukinunua hiyo sasa unaweza tumia SIM card na pia ni nzuri kwa wale ambao wako na manyumba na hawataki kutumia fiber au fiber haifiki kwa haraka, hiyo ndio watatumia.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Tumepewa tu summary kidogo. Kwa hivyo acha nipeane nini, alafu labda nitawaambia vitu viwili vitatu, kisha kama ni pesa ama kama ni vitu ambavyo vinaweza vikahitajika tunaweza tukajadili nikimaliza tu. Kwa hivyo kama tuseme kwa mfano YouTube channel yetu mnaweza mkaandika kwanza nisije nikasahau. Inaitwa Candlestick Ministries. Candlestick Ministries, andika tu Candlestick ikiwa imeshikana, alafu andika Ministries. Nimeona niandike hivi kwa sababu kama hizi video ambazo tumefanya leo Tutazihifadhi ndio, lakini kwa muda kabla tukuwe na channel ambazo tushazi establish, tutazipeperusha huko. Candlestick Ministries. Ukiingia YouTube tuko na mafundisho kama 25 ambazo ziko huko, na yote ni mambo kuhusu Mungu na wana matengenezo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo jambo ambalo ningetaka kusema ni kwamba linahitaji mtu ambaye atajitolea wakati wake ili aweze kumanage, kuedit hizo videos, zinachukua muda, na pia kumanage hiyo YouTube channel, kwa sababu kuna maswali ambayo yanakuwa yakiulizwa, mmefunza kitu kama hiki, mbona sio hivi, mbona sio hivi? Kwa hivyo lazima kukuwe na mtu ambaye anaangalia jinsi ambavyo YouTube channel inaendelea. Zaidi saizi ni dunia ambayo teknolojia inachukua muda, mpaka unaona kwamba mtu anaweza akaingia kwa akaunti yako ya Facebook ama ya WhatsApp ihack ama aanze kutumia kama wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Imagine kwa YouTube yetu ya wana matengenezo kuwekwa mahubiri ambayo yana mambo fulani ambayo hayako wazi. Bwana Yesu asifiwe. Unajua shetani bado hajalala. Kwa hivyo ndio maana tunahitaji watu kama wao, lakini nashukuru Mungu tuna Brother Isaiah amesomea computer science, kwa hivyo atakuwa usaidizi sana. Mimi nikihitajika, ndugu Ken akihitajika, kuna ndugu Karuga na wengine ambao tunaweza tukasaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ya Candlestick Ministries, hizi ni kati ya video ambazo tume nini, finya hapo kwa videos. Kuna videos ambazo labda tulianzia nazo. Kwa mfano, sawa, nadhani video ya kwanza kabisa ilikuwa ni hii, Why Candlestick Ministries. Baadaye ya pili inaitwa Bible Sunday Basics ama tutasomaje Biblia. Ya tatu ni Time to Wake Up, wakati wa kuamka. Na kama hii ni video ambayo labda nilitengeneza kwa ajili ya watu wa dunia ama watu wa Jumapili, kushikanisha nikaandika not under the law, ama kuna umuhimu gani kati ya sheria na neema, kwa sababu watu wengi wanasema tuko chini ya neema, kwa hivyo hatuko chini ya sheria, kwa hivyo hata sabato hatufai kuitunza. Si kuna watu wanasema hivyo? Kwa hivyo nikauliza kusema not under the law inamaanisha nini? Kuna hiyo the hidden agenda revealed in Genesis. Ningeomba mtu yeyote aende asome hii part 1 na kuna part 2. Tuangalie Yusufu, Genesis chapter 47. Joseph alirepresent United States of America. Bwana Yesu asifiwe. Farao alirepresent papacy ambayo inawakilisha shetani. Kwa hivyo vitu hivi vinaunganaje na pia katika kanisa? Na zaidi ya yote tu shuka tu nionyesha labda moja ambao labda watu wanafaa waangalie. Kuna inaitwa The Origin of Sun Worship, tutakuwa na part 2, The Origin of Sunday Worship. Bwana Yesu asifiwe. Ujue kwamba kuna watu ambao walikuwa wakiabudu jua lakini bado ni wasabato. Kwa hivyo ujumbe unaguza wana matengenezo kwa undani sana na wasabato kwa undani zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Mnakumbuka Ezekiel 8 verse 16? Wazee 25 wanaabudu wakielekea upande wa jua na walikuwa katika hekalu la Mungu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo kuna uwezekano kwamba kuna watu ambao ni wasabato lakini wanaabudu ambao haufai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tu anaonyesha sawa, ni vyema. Kwa hivyo nilikuwa najaribu kusema kwamba tunaendelea hivyo, tunahitaji bado, tunahitaji internet, tunahitaji kitu ya kuchukua video na sio jambo gumu. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa tu tutashirikiana. Kwa sababu kama tutakuwa tumeshirikiana mambo mengi yatakuwa rahisi. Itakuwa kwamba tuko na kamera mzuri, kwa hivyo itanipea stress kama ni wakati wa kuedit. Tutakuwa labda tuko na vifaa kama niyo internet, kwa hivyo hata tusipopata wifi hatutakaa kuenda kuomba, hatutakataa kuupload kwa sababu tuna internet. Bwana Yesu asifiwe. Na nina uhakika kwamba Mungu ametupea kila kitu tunachohitaji. Bwana Yesu asifiwe. Labda sisi tukatae. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sitaki kuchukua muda mwingi, lakini jambo ambalo nataka kulirudia tena, ujumbe tunao wa kuokoa dunia. Sisi ndio tumekataa kuupeleka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ujumbe, jambo la pili, mali tunazo za kuendeleza injili, labda sisi tukatae. Na hata tukatae itaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mimi nikisikia mtu amenipea condition, nataka kumtuma dukani. Utaenda ama uendi nitafute mwingine. Nafaa kusema sitaenda, si ndio? Nataka nikutume dukani na ukienda nitakuzawadi. Unataka ama utaki? Sijui kama unanielewa. Ninakutuma na zawadi iko. Unataka ama utaki?
You see, Mungu hatakaa kubembeleza. Sawa, Mungu ni huruma na atakwambia tafadhali na kuomba uende, lakini ukikataa kazi yake itakoma. Leo tufariki hivi tulipuliwe, unafikiria kwamba injili haitatembea duniani nzima? Labda ni mhubiri aende afariki apate ajali, unafikiria kwamba injili imekataa kuenea?
Hapana.
Ni moja ameondoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mimi nikipata mtu ambaye amenipea hiyo condition, mtumishi, naomba uende huko ukahubiri, lakini hata usipoenda, ukienda nitakuzawadi, usipoenda nitatafuta mwingine. Mimi nitamwambia tafadhali usitafute mwingine, wacha nikimbie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nadhani hivyo ndivyo tunafaa kuambia Mungu. Mungu umetupia uwezo, wacha tuanzie. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hakika hakuna kitu chochote ambacho tunafanyia Mungu kitapotea. Amen.
Amen.
Amen. Hiyo labda ndiyo jambo ambalo ningesema kwamba tuna jumbe nyingi, tuna watumishi wengi, lakini ni sisi hatujakuwa tukishirikiana katika kusaidia, lakini kwa sababu tumezungumza, ni matumaini yangu kwamba tutashirikiana, na kwa hakika dunia nzima itakuwa inasema hiyo reformation. Kama huko ambapo tumekuwa mtumishi ameenda akahubiri, Mungu awabariki sana na watumishi wengine wote, labda namtaja tu kwa sababu yeye ndiye anajua. Kanisa, si unaona system? Kanisa imekatika na sijui kwa nini wazee wa kanisa walianza kutoka, inaitwa Kianda Meru. Wale ambao wanasikiza kwa sababu itakuwa online na kuna watu wa nyumbani watasikiza, waende wakaulize tu, inaitwa Kianda. Walienda wakahubiri mara ya kwanza, wazee wakajua kweli, wakatoka huko system, wakajoin reformation. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakaenda wakahubiri tena. Kwanza walienda wakahubiri wakabatizwa watu 50. Wiki moja tu tumeomba kanisa ya Sunday. Kanisa ya tunaomba tufanye makambi huko na tukafanya.
Sana.
Na vile ambavyo tunafanya tunawabomoa tukiwa katika kanisa yao. Ujumbe huu ungekuwa kwa mitandao, nani angekuwa anasikiza Kenya kwamba Wasabato wameomba kanisa la Sunday na wanaongea ukweli ndani huko? Unadhani nani hatataka kusikiza? Zaidi ya hapo, makambi tu ya wiki moja, miezi mbili imepita, walikuwa wamebatizwa watu 50, wamebatizwa watu tena 30. Kanisa ambao ni ya system, ambao wako na kanuni ambazo zinashikilia kazi ya Mungu, walibaki watu kama 7 labda. Viongozi, deacon anakuja na watumishi wote. Kwa hivyo kweli tunao, ni eti haujakuwa ukipewa nguvu za kuenea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo naona kwamba ni jambo ambalo sio gumu iwapo tutajitolea. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atubariki.
Asante mtumishi. Barikiwa sana.
Labda kama kutakuwa na maswali